Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Damian Denis Dallu, mwenyekiti wa tume ya kimisionari Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika maadhimisho ya Jumapili ya Mchungaji Mwema sanjari na maadhimisho ya siku ya 57 ya kuombea mito duniani, anautafakari ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa siku hii. Anawaalika waamini kujiandaa kikamilifu katika maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu Kitaifa huko jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Anagusia kuhusu uzinduzi wa seminari kuu ya Nazareti iliyoko jimbo Katoliki la Kahama. Anazungumzia kuhusu umuhimu wa kuchangia kwenye mfuko wa maafa ulioanzishwa na Baba Mtakatifu Francisko kama kielelezo cha huruma na upendo kwa waathirika wa virusi vya korona. Kwa ufupi, Askofu Mkuu Damian Denis Dallu anasema kwamba Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake anafafanua kwa kusema kuwa katika mateso na mahangaiko katika historia na hasa pale watu wanapokaribia kuzama kutokana na dhoruba kali, Kristo Yesu anawanyooshea mkono wake na kuwakirimia ari na mwamko mpya wa kuishi wito wao kwa furaha na moyo mkuu. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anaweka mbele ya macho ya watu wa Mungu maneno makuu manne kuhusu miito: maneno ya miito, mateso, shukurani, ujasiri na sifa. Ujumbe huu unaongozwa na sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi wa 33. Yesu anatembea juu ya maji, kielelezo cha taswira ya safari ya maisha ya waamini. Mtumbwi wa safari ya maisha unatembea taratibu ili kutafuta bandari salama, tayari kukabiliana changamoto pamoja na fursa zinazoweza kujitokeza baharini, sanjari inakuwa na dira na mwelekeo sahihi wa maisha. Katika safari hii waamini watambue kwamba Kristo Yesu yuko tayari kupanda chomboni, na kwa hakika upepo na dhoruba kali vitakoma na wao wataendelea kupeta. Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu, ndiyo kauli mbiu ya kongamano la nne la Ekaristi Takatifu Kitaifa linalotarajiwa kuadhimishwa jimbo kuu la Tabora. Katika kongamano hilo waamini wanakwenda kukutana na Kristo Yesu anayewaambia, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Maaskofu wanawaalika waamini kujitayarisha kwenda huko kwa kujiandaa kiroho na kimwili ili kukutana na chemchemi ya uzima wao, mwalimu wao Kristo Yesu aendelee kuwafundisha kuishi upendo, unyenyekevu, maisha ya sala na umoja miongoni mwao. Pia wanakwenda kuabudu Ekaristi Takatifu, kuishi maisha ya kiekaristi miongoni mwao kwa kutoa ushuhuda juu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kuishi duniani hapa kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na wokovu wa nyoyo zao. Kwa ufupi, wanataka kwenda kuishi kauli mbiu ya kongamano hilo inayosema Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mwezi Oktoba 2020 linategemea kufungua seminari kuu itakayoitwa Seminari Kuu ya Nazareti katika jimbo Katoliki la Kahama. Seminari hii itakuwa na taaluma mbili, falsafa na taalimungu. Baraza la Maaskofu limeamua kuanzisha seminari hii kutokana na ongezeko la miito nchini Tanzania. Seminari tano zilizopo haziwezi kupokea zaidi wa seminari, maana tayari zimejaa na idadi ya wanafunzi waliopo katika nyumba za malezi katika majimbo nchini Tanzania inazidi nafasi zilizopo katika seminari kuu. Kama suluhu ya changamoto hii ambayo ni baraka, maaskofu wameona ni vyema waanzishe seminari hii mpya. Ongezeko la miito nchini Tanzania ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu mzima. Maaskofu wanawaalika waamini kuungana pamoja nao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi. Ikumbukwe kwamba kuna baadhi ya nchi duniani zimelazimika kufunga seminari hizo kutokana na uhaba wa miito. Waamini wanaalikwa kuwaunga mkono maaskofu kwa sala na kwa hali pamoja na mali katika kuchangia ujenzi wa seminari hii mpya inayotarajiwa kuzinduliwa mwezi Oktoba 2020. Seminari hiyo ikishaanzishwa itakuwa ni tegemeo la kulea miito ya upadre nchini Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania, kwani ndiyo tabia ya kimisionari ya kanisa Katoliki. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameanzisha mfuko wa maafa kwa ajili ya kusaidia nchi za kimisionari ili kuweza kukabiliana na janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Lengo la Baba Mtakatifu ni kwamba kwa kupitia mfuko huo atoe mkono wake wa huruma na upendo kwa wale wote walioathirika na kuteswa na ugonjwa huu unaoletwa na virusi hivyo. Jukumu la kukusanya ukarimu utakaowekwa kwenye mfuko huo limekabidhiwa kwa ofisi ya mashirika ya kipapa. Ili kuweza kutekeleza jukumu hilo, waamini wanaombwa kuchangia mfuko huo kwa sala, hali na mali.
Waamini wote wanaona na kuguswa na madhara ya ugonjwa huu hatari. Hivyo maaskofu wanaleta ombi kwa waamini ili waweze kutoa kwa ukarimu ili kuunga mkono jitihada za Baba Mtakatifu ili kupitia yeye kanisa lote la Mungu liweze kutoa mkono wa heri kwa wahanga wa ugonjwa wa korona. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivisha, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Mwishoni, Askofu Mkuu Damian Denis Dallu, mwenyekiti wa Tume ya Kimisionari Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anawatakia heri na baraka tele waamini wote nchini Tanzania. Anasema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, kushukuru ni kuomba tena.